Dada. Umelala shoga yangu? Haya vipi?
Poa, karibu.
Asante. Ehe. Unaumwa?
Si humu nimepumzika tu mchana. Si unajua usingizi wa mchana ulivyokuwa mzuri.
Hatari. Haya bwana, mimi nimeleta hiyo la mchezo. Hebu iangalie, sijui imetimia, sijui haijatimia.
Unauza karanga shoga yangu.
Shoga yangu hata kuhusu. Hebu iangalie. Maana tukichelesha mchezo, tumechelewesha, sijui vipi, maneno mengi. Hamkosagi hela kusema, uongo.
Zishafika hizo.
Basi mimi ngoja niende.
Aya, mimi napumzika zangu. Na usingizi hata.
Jamani.
Aka nimechoka.
Poa basi mimi ngoja niende. Unajua mida tena hii. Nimekuja hapa
Mimi nimechoka shoga yangu.
Basi poa bwana.
Wala sikusindikizi udugu eh.
Poa, tutakutana tena baadaye au jioni. Ngoja turudi. Poa basi dada.
Haya.
Haya.
Bibi. Mage amekuja hapa kanistua kama mwizi. Si atakuwepo mage toka asubuhi bibi sijamwona hata kutoka nje. Kibena. Kibena. Ah, bibi wewe tokaga nje tukuone we. Ah.
Ehe, naambia dada yake.
Shoga yangu toka asubuhi sijakuona. Kulikoni?
Ah, mna dada yangu, nilikuwa nimelala ninaumwa kichwa kinaniuma na hata sielewi.
Bonge alikuja hapa asubuhi. Kashaleta hela yake ya mchezo, bado wewe. Ndio nimeona kimya mchana kutwa. Akasema,
Na mimi haina haja maana wewe shoga yangu upo hapa jirani dada yangu, nikaona kama mbete nitakupa. Ndio maana nikasema ngoja ningoje baadaye baadaye nikupe.
Kanipege basi.
Kwa nikakuletea.
Kuna mtu anataka mzigo wake. Tolege mimi.
Shoga yangu nakuletea. Tukanga nikupa na 1400 ndio uchukue hiyo buku 400 mimi nikano zangu bamia sasa nikolonge ugali.
Hayo tena ya kwako, ya mlenda ya kwako hayo.
Ah, nakwambia tu, unajua saa yenyewe huu sasa hivi.
Sha. Hapo tena shoga yangu ushanigaia hela yangu mie.
Ah, mimi naweza kulala.
Kaa tena humo hata mpaka saa ngapi ganda?
Ah, bwana mimi nakulala.
Muha.
Yemwe. Mbwile mbwile.
Soko kulipita huko.
Mwelewa.
Sasa mbwile mbwile mimi na Kigoma wapi na wapi?
Haya basi tumalize tuongee.
Hayo beseni unakopesha au ndo keshikeshi?
Kwa wewe utanipa shilingi 10,000 tu.
10,000.
Nimekupunguzia hata hivyo, ningekwambia 15 ungekubali wewe.
Bwana mua punguza bwana, mimi nataka kukopa.
Mama, beseni liko imara, beseni gumu. Hata huo unafua unalikandamiza, maana nyinyi mlishazoea mkiwa mnapofua mpaka mwe mnakandamiza. Beseni gumu hili, yaani beseni hili hata huo unafua unalikandamiza, liko imara.
Chenyewe. Sasa sikiza nikwambie Mu. Leo Jumamosi leo.
Ehe, nipange.
Uje Jumatatu ndo nakupa hela yako. Sina shilingi 10 pa kukuanzia.
Sasa sio yote niwe nakuja nikija wewe mara mume wangu katoka
Muona matatizo eh.
iwe uhakika. Haya.
Haya. Hey, mua. Haya, umenistiri kwa kweli.
Haya, ene nugenda.
Ah, mua. Mimi na Kigoma wapi na wapi?
Basi bwana, haya mimi nakwenda.
Utaniwi. Basi mimi nakwenda.
Haya.
Jamani, lantegeje ye bagabo ye mutama.
Maki hili. Mbona muwa amenistiri tena amenistiri. Haya. Wao wanatustiri, ila utafurahi na show. Umenikopesha mimi? Utaenda kwenu Kigoma na miguu. Kaa yako beseni lako niendelee na mazingira. Nifue hichi kitambaa shoga yangu niende nyumba ya pili hapo kuangalia pambe, kusimamia kucha.
Wapi huko shoga yangu?
Wewe uko hapa hapa hata huyaelewi.
Nielewa hapa mimi mgeni mwenzio huku.
Ila naye shoga yangu umezidi. Mkaa 500 tu kinachokufanya usiende kununua kitu gani na chuma chuma mikuni.
Ehe. Shoga yangu si mpaka niwe nayo.
Kujiendekeza huko. Sisi tulikuwa hatuna waume na tusemee.
Ndio hivyo tufanane.
Haya, utajua mwenyewe tena wewe na maisha yako. Sasa hivi mkaa jelo.
Mpaka uwe nayo jelo shoga yangu.
Haya, mimi tena nalo.
Hodi hodi hapo.
Karibu.
Mambo.
Poa mzima.
Mimi mzima, kwema?
Kwema niambie.
Safi.
Lete maneno.
Unajua bwana. Sasa hivi bwana tumetoka kwenye sekta yetu ile ya ulinzi. Kwa tumehamia sekta ya takataka.
Umesha kwa mbebaji taka sasa hivi kufuata taka?
Kuja kufuata hela ya taka hapa.
Yaani ninavyokuambia hapa, njoo kesho.
Kesho.
Kesho bwana.
Da. Kesho saa ngapi?
Mida kama saa 10, maana umenijia rafiki yangu umenijia saizi asubuhi.
Haya bana, kama kesho saa 10 mimi nitakuja hapa.
Wewe njoo utanikuta hapa.
Haya bana.
Karibu.
Dada.
Vipi?
Safi, mambo.
Safi.
Mzima eh?
Mzima.
Kwema.
Kwema sijui wewe.
Kama unavyojua nimekuja kufuata hela ya takataka.
Sasa mimi naomba uje wiki ijayo ndo nakupa hela yako.
Wiki ijayo? Wiki ijayo siku gani?
Kwani leo lini?
Leo Jumamosi.
Ndo mpaka Jumamosi uje. Kwa sababu nitakwambia uje kuchukua leo au kesho, kesho kutwa nitakuongopea. Ndio maana nimekwambia uje wiki ijayo hela yako unaikuta.
Jamani dada wewe, unajua unarudisha nyuma unajua. Hii yenyewe kazi kama unavyoona. Ushaona? Sasa mimi nakuja kufuata hela ya taka kwako, unanizungusha kama hivyo, njoo wiki ijayo. Inakuwa ileti maana, afu mwenyewe kama unajua hii kazi. Ushaona? Unaniharibia mipango yangu mimi ya kazi binafsi kama mimi.
Sasa tatizo nini?
Sawa basi, kama wiki ijayo mimi nitakuja Jumamosi. Jumamosi ya saa ngapi nije? Ili nikija hapa iwe yani kitendo cha kunipa hela tu na kuondoka. Sitaki mambo mengi.
Njoo jioni saa 12.
Saa 12 ya jioni.
Hela yako unaikuta.
Naona tena mambo mengine. Basi kwa tunataka kuandikishana serikali za mtaa wapi tutapelekana.
Jamani. Kaka mkorofi huyu.
Niaje na ukorofi wangu sema.
Jamani watu na udugu wao nyie. Yaani nimefurahi kukutana na udugu wangu.
Niambie ndugu wangu.
Nipe habari shoga.
Na mpya sijui nyinyi mnipe swaga.
Ehe.
Ni hivi, mpaka dakika hii sielewi kama hiyo hela ninapata au ninakosa.
Hata wewe udugu wangu.
Ndio.
Wewe kuniulizia hapa njiani kuhusu hela za mchezo. Mimi na tunakaa nyumba moja. Unisubirie na urudi nyumbani ndio unaniambia habari ya hela. Labda huyu mwenzako at least kidogo angeniuliza
Ehe, niambie shoga kuhusu mchezo. Naona kimya.
kuhusu hela zenu.
Ndio.
Kuna ubabaifu hapa. Sina kipingamizi na hela ya mtu. Kijumbe mimi sina ubabaifu. Kijumbe mimi sina udhulumishi. Sijai kumdhulumisha mtu mimi. Mpo. Kuhusu hela zenu mtazipata. Habari ndio hiyo, nina mambo kibao ya kufanya. Sitaki kucheleweshwa.
Ndio hivyo shoga yangu.
Shoga yangu, kwenye hela hakuna udugu, hakuna kujuana kwenye hela. Fanya hivyo shoga yangu.
Mwenzangu, utupe hela zetu mwenzetu.
Mwenzangu anapendeza kwa hela zetu. Mimi hapa nakwambia sijui.
Shoga, ndio hizo hizo.
Yaani hapa nipo sijui karibu. Shoga yangu anasimama hivyo hivyo.
Nishajizoelea kusimama zangu. Naona nikikaa chini kama vile najifunza, siwezi kusuka.
Ila na kweli ushazoea mambo ya saluni.
Saluni tunasimamaga kutwa mzima. Basi mimi naonaga nikisuka huku nimekaa, naona hata sielewelewi. Hebu kaa vizuri bwana. Ila shoga yako.
Niambie.
Shoga yake nakwambia nywele pambe. Nywele zimeshaini. Unatumia steaming gani?
Naelewa shoga yangu. Nikiendaga huko saluni ndo wanajua wenyewe.
Nywele kama hizi mimi nikizipata, naona duniani hapa najiona niko peke yangu.
Shoga tena unataka kuninanga tu.
Niko peke yangu duniani, nywele kama huu nikiukamata mimi, nakwambia kichefuchefu mimi. Ai, kama hizi.
Kwani kama nimeka super black.
Rudi hapa.
Karibu.
Karibu Muha.
Asante, za hapa.
Salama za huko.
Nzuri, mambo karagenda.
Agalagenda galagondo.
Unajifunza Kilugha.
Aka na mimi labda nitakuwa Kigoma.
Naona mko mnasukana sukana tu.
Tuna la saluni Muha.
Haya, niambie.
Muha. Basi zunguka zunguka, afu utakuja kuchukua hela yako.
Saa ngapi sasa?
Saa 12 ukifika tu hapa mimi nakupa hela yako.
Basi sawa.
Muha wajagi nimekapenda yako.
Kaone.
Shoga kazuri.
Kichukue.
Shoga yangu nichukue nina hela.
Na wewe naye bukopaga kwanza habari ya mjini kukopa.
Nikope nalipa nini? Nalipa nini mpaka nikope?
Mua huyu hana shida. Leo ukiwa unacho unampa, kesho hauna. Kwanza Mua huyu namuaminia Mua wangu huyu. Hana hata shida. We kopa.
Muha anakusifia huyu mradi anitie deni hapa.
Sikiza nikwambie shoga yangu. Unavyoona watu wanajaza makabati kwa sababu ya Muha. Upo? Hasa kama uchukui hilo jagi hilo, utajaza kabati lako mijombo ya plastiki. Habari ya mjini waha.
Mwenzangu kweli afu na jagi langu la plastiki. Yaani bado nichukue hili.
Hilo ndo loliamua.
Ehe Muha. Shilingi ngapi?
Hicho mimi nauza shilingi 8,000 tu.
Keshi mkopo.
Hiyo ni mkopo.
Ha, Muha hapo kwa kichefuchefu hapo. Nimebakisha 3,000 tu. Amchelewe kugeuka ni.
Niandike nani?
Andika Mama Fei.
Haya tayari.
Umeangalia kwa kichefuchefu? Amchelewe kugeuka nyinyi. Bado 3,000 umeona? Habari ndio hiyo.
Sasa wewe wa kwanza ujitahidi, maana hako kahela ndo nako kategemea. Sababu inatakiwa nikikapata hako ndio nikaongeze mzigo ili nijue kuingia tena ili nipate kaposho.
Haya, hamna shida. Mua, mimi na shida na wewe, na ugomvi na wewe.
Ndio unaenda kumaliza.
Hatuna ubaya.
Tunazuliana.
Hatuzuri yani.
Sawa, hamna shida Muha, yako utaipata, nitakumalizia wala usiwe na hofu.
Haya jamani, ene ninagenda.
Genda genda tena ndo vipi tena?
Haya genda tena.
Haya basi mimi nakwenda jamani, mnashindwa kunielewa.
Haya karibu. Tuelewe lugha vyenu bwana.
Nasikia genda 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 gendaga.
Haya bwana we.
Ila shogangu wao wanazulumiwa hawa.
Muha na matatizo. Wanadhulumiwa shoga yangu.
Muha, nimelipenda hilo pochi.
Hiyo na ila hapo.
Jamani kipochi kizuri hiki. Ehe Muha ndo bei gani?
Hapo naiuza shilingi 5,000 tu. Haina gharama.
Muha na yeye punguzie basi.
Sababu nimerangua shilingi 3,500. Unataka na mimi ka faida angalau kidogo.
Yaani Muha pochi nimelipenda hili jamani. Pochi zuri hili.
5,000 sio kubwa.
Wa Muha unasema tu wewe, tena sio kubwa.
Sio kubwa. Sababu ningesema nikupandishie bei hapo ungenilaumu.
Kona.
Wewe. Unasema 5,000 sio kubwa.
Baba, 5,000 ndogo hiyo.
Alafu mke wangu kila siku nakueleza habari za kopa kopa na kopa kopa nini?
Ningempandishia.
Mna mwangu mimi nitalilipa tu usijali.
Utalipa nini bwana eh? Ah.
Nitalilipa mimi leo usijali.
Hebu mpe. Siku mchukue. Mke wangu hebu nisikilize kwanza.
Muha mimi.
Unaona kabisa hapa kodi tunalipa kwa tabu. Juzi tu hapa kaja mtu atakataka tulishindwa kumlipa shilingi 1000 tu. Leo tena unataka uchukue mikoba haya uje 5,000 tunatoa wapi?
Amna mwangu ningejua mimi pa kuitoa tu ila nikalipa hilo pochi.
Nenda.
Ye mama, mimi nakwenda.
Nenda.
Ye baba.
5,000 umeona ndogo hiyo. Alafu kila siku nakueleza habari za kukopa kopa mimi sitaki. Sawa?
Sasa mimi pochi sina mwangu.
Pochi nini bwana, pochi la kazi gani? Kwani vitu mkononi ubebe? Nenda nane, chukua hela kanunue matembele upike bwana.
Ah, jamani mimi nitaondoka tu ndani.
Nenda.
Niambie mdogo wangu.
Safi tu niambie.
Shwari.
Dakichefuchefu nimekuja hapa. Nina shida.
Wewe tena eh?
Yaani nimekuja shogangu niweke jina la pili. Mtu wa pili mimi nataka shogangu, nimekuwa matali.
Wala usijali.
Yaani ndio mguu, yaani nimetoka huko nikasema yule dada sijui nitamkuta. Maana nina shida hatari. Kwa mimi langu ni hilo. Nimekuja niweke mtu wa pili kabisa.
Sasa mdogo wangu sikiza nikwambie.
Niambie.
Mtu wa pili mimi wewe nakuweka. Ngoja niwatoe tu huyu mtu wa kwanza kwanza. Nikishamtoa mtu wa kwanza, ndio jina la pili na kukusanyia wewe. Wala usijali.
Hatari shogangu, sio unanipa matumaini tu eh. Nikaenda huko nikakaa nasubiria mtu atoke, nifike zamu yangu, kumbe kukija tena unanipa Kiswahili.
Ai.
Shogangu mimi sitakuelewa.
Bwana wewe, mimi sinaga ubabaifu bwana ya.
Oh, ndio hivyo mimi nikwambie, sitakuelewa kabisa. Kama umeniweka huyo mtu wa pili shogangu, nikija ni hela.
Sina ubabaifu, nimeshakupata, wala usijali. Shoga yangu una habari?
Ehe, naambia nikae vizuri kwanza nisikie wewe ubuyu.
Salma Mapozi mwezi wa 12 anamtoa mwanae kama namuona mashauzi yake. Kama namuona.
Tena.
Wewe hivyo nataka niende kusimamia kucha shoga yangu, sitaki hata kuhadisiwa. Yeye mliolewa sijui tena kama nitatoka.
Shogangu hapo hapo kuolewa hiyo bongo. Shogangu mwanamume mpaka ninamchoka. Mwanaume shogangu hataki nikope mimi.
We.
Hataki niingie vikoba. Hataki nichezeshe mchezo.
We.
Hataki hata shogangu nivae dira jipya. Kila siku vidira hivi vyeusi. Basi sasa aje na hilo dira, niseme kweli mwanamume mimi ananipenda, hataki nifanye kila kitu, basi ananiletea gezo nguo.
Cheusi makubwa.
Mtacheza ngoma hata sijui ngoma gani.
Kumbe shoga yangu afadhali ya mimi nilokuwa single.
Tena mpaka nakuonea wivu.
Na enjoy.
Life.
Poleni mliolewa.
Mpaka nakutamani dada yangu, uweze nakutamani.
We so pa kukaa. Sio pa kukaa.
Sasa hizi.
Safi, karibu.
Mbona shoga yako kaniona kanikimbia ghafla nini?
Hata kukimbia simu yake kwa imeita ndo kaiwai.
Au kakimbia deni? Kakimbia deni maana juzi nimekutana naye dukani ameniambia njoo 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 ufuate lako baadaye. Baadaye ndo nimekuja. Ushaona? Nimekuja hapa anaanza kunipiga tena Kiswahili.
Tunajua tudai na yule pata ya kukimbia kutoka na labda na ila yako hata maana kama kukimbia na mimi ningekukimbia, ila tu tuvumilie hivi ninavyokuambia toka asubuhi sijala mpaka dakika tumbo linaninguruma. Huyu mwanamume shamvuruga hapa nipata sele naipata pela kula. Kwa cha msingi nivumilie, nenda kesho njoo upitie. Ila utakachokuta hapo nje halali yako beba kauze, ila TV yangu tu niachie.
Mimi siwezi nikachukua kitu cha mtu kisa 1000. Ushaona? Kinachofuatia hapo mtaenda kujibu kesi za mtaa kule, watachukua hatua yao. Ushaona?
Mpaka serikali ya mtaa tena.
Inabidi iwe hivyo.
Maana inadaiwa buku, leti ingedaiwa shilingi 10,000.
Inabidi iwe hivyo. Kazini kwangu anichanganye kichwa, nyumbani kwangu anivuruge ubongo, ndo nini?
Ah, ndio hivyo pambano ndo mapambano, basi tusamee. Sasa basi pita kesho sasa tufanye au?
Hivi kwa nini mnapenda kunichanganya kichwa changu lakini? Kwenye sekta ya ulinzi kule nimetoka. Mmenichanganya kichwa changu, nimemea kwenye sekta takataka na kuna mnaanza kunivuruga. Msinichanganye.
Tumekuelewa jamani. Maana buku inadaiwa yani buku inadaiwa kama shilingi 10,000.
Hapo tutajuana serikali za mtaa ndio watachukua nini hatua yao, hatua gani ya kuchukua. Ushaona?
Wow.
Maana mnaanza kunivuruga.
Yaani buku kama 10,000.
Haya, mimi naenda bwana.
Haya, nataka kuagwa nenda.
Salimia waliokimbia.
Ah, babu nenda kukimbia wewe nani afande? Tupunguze madeni maana sio kwa kudaiwa huko mwenzangu. Waka. Kumbe mamangu iko sahihi.
Shoga.
Shoga. Yaani shoga yangu kweli hapa umenipa. Huyo takataka shoga yangu kanichezesha kitimbwili hapa shoga yangu.
Nani?
Nimemwambia
Wewe umechelewa kunistua. Kashafika hapo ndo unanistua. Kumbe utasemaje?
Nilikuwa niko busy na story sasa.
Haya ndio ishapita.
Ile niangalie hii kuna muona huyo bwana wa takataka.
Ndio ishapita. Ah, niachie mimi nipumzike zangu. Ah. Ah, Mua.
Yemwe yemwe.
Mua mimi na mwe Kigoma wapi na wapi?
Mbwile. Niambie.
Sasa je, hiyo ndio kuniambia. Mwe. Haya wapi na wapi?
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda si wewe.
Vipi, nimemkuta huyu Mama Fe.
He? Wewe hujakutana naye kwani hapa?
Imekuwa balaa sasa. Ah, yabagabo. Sasa hela yangu.
Sasa na wewe si uende Mua jioni utarudi utachukua hela yako.
Hey, hey.
Kwani atakimbia huyo?
Ah.
Eh?
Imekuwa hatari hii. Na huyu ndo bwana wake.
Mama Fei.
Yebungu wa.
Shemeji utakuwa hujasikia vizuri na hujanielewa.
Haya we.
Hiyo wewe unamhitaji Mama Fei wa nini?
Kwa sababu nimemkopesha jagi la udongo.
Mama Fei. Mama Fei, njoo.
Ah.
Changamka, fanya.
Na nini jamani? Ah, kimeumana.
Kimeumana na kitangatana mwaka huu. Mke wangu kila siku nakuelewesha jambo moja, kwa nini hutaki kunielewa?
Amna mama wangu, nilikopa jagi lile la udongo.
Nilikopa jagi la udongo. Ah, sasa mke wangu jagi la udongo hilo. Hela ya kulipa unaitoa wapi?
Hiyo hiyo tu unaniachia.
Lakini wewe si uliniambia huyu hayupo.
Muha. Si ashapita hayo tena.
Ah, yebagabo.
Hivi shemeji, kwa huu umri aliokuwa nao mke wako, mimi tena kumfundisha kila kitu? Ana ugeni gani?
Shemeji, wewe ndo unamfundisha hivi vyote, ukiacha tu hayo masuala ya kukopa mpaka uongo. Mama Fei yupo ndani kalala, unamwambia huyu hayupo. Lakini mke wangu, hivi unataka nikueleweshe vipi unielewe?
Maliza neno wenyewe, ngoja mimi niende chooni.
Tunakula kwa tabu, tunalala kwa tabu, usingizi wenyewe kupata kwa shida, bado tena unataka unaenda kukopa mavitu ya shilingi 8,000. Tunakula, naacha hela hapa mimi ya kula kauboba hata siku moja moja, lakini wewe tunakula ugali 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 mpaka tukipita mitaani tunanukia harufu ya unga. Sasa hiyo hela hiyo nayo kuachia siku hizi nitakuwa nakuachia buku, hiyo buku utakuwa unamlipa mua. Hela ya kula utajua wapi mwenyewe utapaka kuitoa. Bwana, huyu atajua wapi ataipata hiyo hela akulipe leo hii. Sijui umenielewa? Utajua wapi kuipata hiyo hela.
Sasa lakini si mke wako huyu.
Nikirudi jioni mwa mshalipana. Sasa kama mke wangu nimemruhusu mimi habari za kukopa kopa. Mke siamsikilize mumewe anataka nini? Nimemzuia asikope.
Kwani mama hakujaribika kitu, ngoja nikampe tu ile buku.
Akijaribika kuku kitu, sijui ile buku. Kachukua mlipe, utajua cha kukila.
Yeba. Kimekuwa bala. Odi odi. Odi hapa. Hiki kimama nacho sijui kinakaga nyumba gani. Hata akieleweki. Ye mutama. Ye bagabo. Yemwe yemwe yemwe. Ukisikia kutapeliwa ndo huku. Ukisikia la mkosaji ndo leo. Basi bwana hata siku nyingine.
Odi odi jamani. Odi nyumba hii. Dada sijui yupo. Odi. Odi sister. Dadake. Sijui amekwenda wapi yani. Odi jamani.
Odi hapa.
Vipi bwana Dina?
Wewe kama kawaida.
Unakaa?
Mambo baragenda.
Safi.
Jamani odi.
Ah, naona nahisi hawapo, maana nimepiga hodi sana sana. Naona hamna.
Wote hawapo.
Naona wote hawapo. Sijui watakuwa wameenda wapi, sijui.
Yeba.
Wote hawapo. Kwani unawadai?
Mmoja nilimkopesha beseni lile pale jeusi.
Ndio.
Na mwingine nilimkopesha jagi la udongo.
Hawajakulipa.
Niliwakuta wako nasukana hapa. Bado hawajanipa, wananipangia tu njoo saa fulani.
Mimi mwenyewe namdai hela taka, aliniambia nije nifuate Jumamosi. Naona Jumamosi ndio ya leo nimekuja, nimegonga hodi sana hapa, hamna mtu aliyetoka. Sijui amejifungia ndani, sijui vipi, hata nielewe vipi, hata sielewi yani.
Sasa hawa dawa yao ni ndogo. Mimi sisemi mengi ila narudi Kigoma. Lakini watakipata ambacho wanakitaka. Wanakula hela ya mtu ambao wasiomjua. Wagabo. Mimi nakwenda.
Hatari sana. Yaani hapa lazima nikashtaki manispaa, sio kwa walimu. Atakuja kunifukuzisha kazi bure.
Niambie mama.
Si unajua leo Jumapili tunafanya kazi ya kujiachia. Amkusanyi hela. Kwa hiyo sisi tunajiachia achia.
Sasa mimi nilisahau kukwambia siku ile kale kadada ambako wako unakaa nako pale nyumbani kwako.
Wewe naye mua.
Koja sasa. Mimi nimekamaindi.
Mua umemaindi yule cheupe dawa.
Yaani nimekapenda.
We.
Wewe toka siku ile nilivyokuwa naleta vile vyombo. Eh bwana, kama huyo kangu kalikuwa kanapiga kubu kubu kubu.
Muha na wewe naye. Nyinyi watu wa Kigoma nyinyi mtakaga wanawake wa danyi.
Sasa sisi tunaishi wako maneno.
Sasa sikiza nikwambie. Wewe umeshampa mtu salamu na salamu zitafika bila shaka.
Basi sawa.
Nasubiria subiria mume wake akiwa hayupo, namtafutia tafutia nafasi, nakaa naye, nampanga. Wewe si unataka kuweka? Nampanga yule mtoto ataingia tu kwako. Mzigo nakuletea, lakini Muha akisha kukubalia, na sio kukubalia yule kwangu hapingi. Utanifuta madeni yote.
Wewe unasema hivyo? Mimi nitakusamee kabisa. Yaani madeni sitokudai. Tena sasa nitakupa na ofa.
We.
Yaani hata ukisema haki ya Mungu mimi hata lijaba useme nikuletee bure, mimi nakuletea.
Basi hamna shida, salamu zishafika. Umempa mtu tena hiyo kazi.
Basi sawa.
Si kwa. Sasa mimi sitaki kuchelewa, nataka niondoke.
Naenda hivi. Basi sawa.
Twendege.
Kwa sababu na mimi nakwenda hivi. Tugende.
Wewe tena tugende.
Haya bwana. Ila huwa mnanimaliza kweli.
Muha wewe jua Muha wewe. Yaani una matatizo sana. Shoga yangu, mume wako yupo ndani?
Hayupo.
Kweli usinichonje mimi mwenzako.
Siwezi kukukanga mahindi bwana, hayupo.
Unakumbuka Muha?
Nakumbuka shoga yangu siku ile.
Sasa shoga yangu nikwambie.
Atie ubuyu.
Si ndo nimekutana na Muha?
Nataka madeni yake.
Ai, shoga yangu bora tange kwa madeni. Kukutana na Muha. Muha kanambiaje dak chef chef. Ili mimi na wewe na yule cheupe dawa. Tatizo letu liishe. Nakudai. Nifanyie mpango kwa cheupe dawa.
Kasema mahindi.
Tena mtama sio mahindi. Shoga yangu tulia. Leo nakupa vipande vipande kwa sababu hatuko sehemu nzuri. Upo. Aka mume wako huyu hata atabiriki.
Usijali.
Mchezo kamili. Bibi, ukiwa na ndoa lazima uwe na nini?
Na kidumu.
Upo eh? Bibi yule utakapomkubali Muha. Muha tena mimi aka wala anidai. Na wewe tena shoga yangu ushamalizisha.
Lakini ila chefuchefu ana hela mtu wenyewe.
Wewe sio kwa sababu hatulipi sisi madeni ndio ukajue nyumba zote hawalipi madeni. Hivi katika mtaa huu mmoja tu ana nyumba ngapi Muha akose hata 1000? Shoga yangu, nafasi ndio hiyo. Uichezee. Upo?
Tena nakwambiaje?
We.
Nitamfungia kazi. Yaani nakwambiaje? Asa hivi sikopi kijola mimi. Sikopi sijui glasi. Sikopi shoga yangu. Hey, kila nachotaka mama ananiambia Muha niletee. Na hivi ninavyokuambia nitabadilisha vijola hapa mtaani.
Ah, ndugu wangu.
Wow. Karibu.
Asante.
Naona naanika nguo, hebu ngoja nikusaidie maana mfupi hata.
Ushaanza tena na wewe. Karibu shoga yangu.
Nishakaribia na pita pita zangu hapo nikasema hapana. Ngoja niende kwa udugu wangu. So vizuri kupita alafu udugu wangu labda yupo ndani anaumwa mimi hata sijui. Kwema lakini.
Kwema.
Shoga yangu kilichonileta hapa. Kumbea tu na udambu dambu sina lolote.
Wewe, niambie.
Shoga yangu Muha. Muha si ndo anamtaka Kibena.
Muha huyu Muha?
Oda kichefuchefu, mimi Kibena nimemuelewa. Shoga. Kaambia kazi umempa mtu na kazi itafanyika. Hapa nikifika tu mume wake hayupo. Salamu hizi nampa shoga yangu. Tuna madeni, unajua ile madeni?
Ila shoga, si unajua Kibena mke wa mtu yule? Au hilo hulijui?
Wewe naye, kwa kama mke wa mtu.
Lazima nikwambie shoga yangu, mke wa mtu yule. Haya mume wake akaja kusikia. Wafikiri itakuwaje?
Kwa kama mke wa mtu atongozwe.
Ndio maneno, ndio kitu cha umeona ni kitu cha kumshauri mwenzio hicho kweli? Hey. Hata sikushauri.
Kumbe wewe una mambo ya puuza.
Hata sikushauri shoga yangu. Kwa hilo utani yani niweke pembeni kabisa. Kwa sababu likitokea. Hey.
Wewe kujifanya mpole, kujifanya ndio unajua kila kitu. Sasa ole wake umwambie mume wako.
Naanzaje? Mimi hata nihusu.
Na tena hayakuhusu.
Yaani hata nihusu. Yaani niweke pembeni kabisa. Yaani sitaki hata niyajue shoga yangu. Haya nihusu. Wewe kama umekuja kuniambia, umeniambia tayari.
Na sikuhusu hivyo hivyo. Na naomba utulie kama moja, ukiongeza sifuri na kwa 10. Tena utulie, haya mambo ya kuhusu kweli. Wewe si umejitoa eh? Jitoe hivyo hivyo shoga yangu.
Shoga yangu, akiuangalie mume wake yule akija kujua.
Bibi wewe sijaja kukaa sana. Mambo yasiwe mengi. Mtu wa pili, shoga yangu utapata.
Kwa hilo shoga yangu. Hey! Oye, ole wako.
Hilo ndo la kuliongelea. Naona katika kipengele cha ukuaji.
Kwenye hela hapo mwenzangu.
Kisha kushinda.
Hapo unitoi.
Kisha kushinda.
Poa bwana, karibu. Haya, si tupo hapa.
Mama Fei. Wewe Mama Fei. Shemeji.
Umefika muda kwani?
Ah.
Za saa hizi shemeji.
Sawa. Unatoka wapi?
Gengeni hapo.
Sasa gengeni ndio uondoke na funguo mke wangu?
Jamani, waizi wenyewe.
Yaani masaa yote unaniambia gengeni, mimi nimefika hapa na masaa mawili sijui saa lizima niko hapa. Wewe unaniambia umeenda gengeni tu.
Sasa mume wangu, kwa nataka nikifika pale gengeni sasa ile genge la babangu mzazi. Nikifika pale sijui nyanya, sijui kitunguu, nivikusanye nitie kwenye lambo langu niondoke.
Lakini mke wangu tuseme nyanya, kitunguu ndo unachagua nusu saa nzima inakaa lisali zima unachagua nyanya na kitunguu tu.
Nadhani unielewe Kiswahili. Nimekwambiaje gengeni kuna foleni. Kwa hiyo utakaowakuta inabidi wauzie wao, afu ndo uje uzie wewe foleni yako ikifika. Kwa hiyo mimi nifike tu pale jamani nikurupuke. Huyo mwenyeji sasa atanishangaa babangu.
Afu mke wangu huyu shemeji ndo anakutiatia mawingi. Labda tu nikwambie, mimi hizo habari zako nishazichoka.
Maana nishakuwa mtoto mdogo sasa. Malizana nifundisha na umalaya.
Mke wangu umefika huko tena? Mimi nimetaja habari za umalaya hapa.
Maana umesema ananifundisha nini? Kama sio na umalaya jazilia.
Mke wangu, mimi nikwambie tu kweli. Mimi tulipofikia hapa nitashindwa. Sio, umenielewa?
Yaani sikia. Kama umeshanichoka ni bora uniambie, maana nishachoka na hivi vitimbwili vyako vya humu ndani, yaani mpaka najuta mimi kuolewa na wewe.
Nifungulie mlango nikapumzike mimi.
Hey.
Lakini pole.
Muha mambo.
Poa kama kawaida.
Kaa.
Mambo yanakwenda. Niambie mama.
Mua nimefanya kazi kubwa mpaka namleta hapa.
Pole sana.
Hey. Washa taa, zima taa, muone mtoto anayeng'aa. Wewe.
Jamani, toto jamani wewe.
Hey. Hey, achana.
La, sijui Kigoma wataniambia nini wewe.
Kwambie nini wewe ushafika tena.
Yabagabo yemu yemu.
Ye mwenyewe. Sasa Mua sikiza nikwambie. Mimi sitaki kuchelewa. Nishakuletea mtoto mweupe huyo. Muyamalize yenu, muyapange na kuyapangua.
Na basi sawa.
Shoga. Sitotumeaga tunaenda msibani.
Ndio.
Sasa mimi naenda kukusubiri pale. Ongeeni, malizeni. Kitoka pale tunarudi nyumbani. Si ndo tunarudi kuzika?
Ndio.
Malizeni.
Jamani.
Baadaye.
Haya bwana ufike. Niambie mama.
Safi.
Mambo yanakwenda.
Anakwenda.
Sasa kuna kitu nilimwambia mwenzio, lakini si alikwambia au hakukwambia?
Ndio ameniambia. Lakini anakaa mtanitajenga roho nyie mimi.
Wewe bwana usiwe na shida. Sawa, wewe usiwe na shida. Mimi utakachotaka chochote kile nitakupa. Chochote utakachotaka.
Ehe, vipi kuhusu kwanza yale madeni? Tunadaiwa pale pale au inakuwaje?
Yale madeni nilishamwambia mwenzio, mimi yale madeni nitayafuta yote. Sitowadai hata kidogo. Sawa. Sasa fanya kitu kimoja. Nipe kwanza kanamba kako ili angalau nikae nako tutawasiliana. Sawa. We usiogope. Sawa.
Andika.
Haya. 0.
07 85 0 0 nimesahau. 01 98 85.
Tayari.
Ila Muha chonde chonde. Hey, yaani naomba usinipigie, usinitumie meseji mpaka nitakapokuanza.
Wewe usijali mama.
Ila hapo ni bipu ni namba yako. Kwa hiyo ukishanipa na nikishona namba yako huku mimi, bwana yule akitoa mguu tu, mimi baba nimekutumia meseji ili tupate kuyapanga vizuri.
Basi sawa.
Au unasemaje?
Basi sawa.
Aya, mimi ndo naondoka tena.
Ila bwana usiache.
Mimi na wewe yaani wewe hapo sasa hivi ni bipu.
Nisiwe napiga mara huu.
Wewe ni bipu, mimi nitakuta namba yako huku. Alafu mimi nitafanyaje unajua? Nitakutumia message.
Kwa mimi akinyanyua mguu mimi nimekutumia message Muha.
Basi haina shida.
Na nitakapokutumia message kama unakopesha mwambie tu uache kwanza jibu message yangu, mradi kabla hajafika ule bwana tuyapange.
Basi sawa.
Ah, mimi naenda tena.
Haya bwana, ufike salama.
Aya, poa, haina shida.
Haya. Oh, Kigoma kule. Kigoma.
Shogangu nimekuja hapa.
Karibu.
Asante.
Za huko nakotoka.
Za huko safi.
Nipe habari shoga yangu.
Mwenzi nimepata danga.
Nani tena?
Nimtaje yupi? Si ule Muha anakopesha vyombo.
Aya, shoga yangu umempata pataje kwa mfano?
Shoga mambo ya kichefuchefu hayo.
Yule dada?
Huyo huyo mnakaa naye pale mpangaji mwenzangu.
Shoga umepotea. Soko kichefuchefu yule. Hivi unamjua yule dada unamsikia wewe? Yule hodari kwa kutafutia wanaume na kuwatafutia wanaume wanawake za watu. Upo? Hivi si una mume?
Shogangu haijalishi. Haijalishi shogangu. Kwani kwa mume kuna tatizo? Eh? Ai. Shoga yangu ndio nishakwambia nishapata danga nasi. Yaani nakwambia yaani wewe ushaanza kunaona katika hali kila siku kijola hicho hicho.
Kwani mimi dada yako nione? Si nipo na mume wangu tumetulia. Au huoni nani?
Wewe ushalizika mwenzangu.
Uliziki? Na wewe mwanaume wako mpaka uende ukatafute na wanaume ukatafute wanaume wengine. Hilo unaliona sawa kabisa? Ila lenu mmoja shoga yangu, siwezi jua. Ila sikushauri shoga yangu.
Kitia mwanasheria huyu.
Haya kama umekuwa haya, lakini sikushauri. Yule mwenzio anakupotosha kama hujui.
Yote tisa bibi, ehe. Vipi kuhusu hela mchezo? Unapata kweli kwa yule?
Na kuna kuelekea hata mchezo wenyewe zakatudhulumu kama hujui. Wewe tufuatilie hivyo hivyo. Na mimi hata sikubali. Hela yangu lazima anipe. Wala hata sikubali shoga yangu. Inaweza kawa lenu mmoja shoga yangu mkanitapeli na mkinitapeli nitakavyowafungia mtaa.
Bibi samani, mimi sio kijumbe, mfuate kijumbe mwenyewe.
Hey.
Yangu sio kwa mtaji huu.
Yaani, we acha. Nilivyoipata hiyo hela, ulivyonipa tu akili kanijia. Kwa nini nisifanye maarifa kama haya shoga yangu?
Huko unajua mimi kibabaifu eh. Mimi sinaga ubabaifu kwenye hela za watu.
Shoga, niliona dalili. Nilikuwa naelekea kwenda kulia.
We.
Maana
Wewe. Shoga yangu mimi siwezi kufanya ubabaifu huko. Siwezi kabisa kufanyia ubabaifu. Haya ndio hivyo, habari ndio hiyo, bora hata ulijifungulia mtaji wako mwenyewe umepata kimtaji chako.
Ndio hivyo shoga. Nipo hapa napambana.
Ndio inavyotakiwa mtoto kike kupambana.
Shoga, vipi kuhusu Kibena shoga?
Kibena shogangu bado mapenzi yao yanaendelea tu, wanakula bata tu, wanakula bata tu.
Mume hajajua mpaka leo.
We! Mimi unitume ukuaje afu mume wako ajue faster? Ah, sio kwa kichefuchefu mimi.
Hata na mimi naona shoga yangu.
Kichefuchefu mimi? Nikufanya ukuaje afu mumeo ajue? Ah, wewe.
Hata hivyo fundi nakuona tu shoga yangu.
Ukuaje una usomi wewe.
Nakuona tu. Mjuzi wa mambo.
Kiukweli mama umenifurahisha.
Au sio?
Toto unanipa vitu kama vya Zanzibar.
Asa bila Zanzibar vina mimi Mtanga.
Ah, we mama usikariri. Jamani. Yaani mtoto una mapigo jamani wewe. Kigoma watu wana sura mbaya mbaya. Kumbe huku kuna watu wana sura nzuri jamani wanajua.
Ndio tena watu wa Kigoma sasa.
Kweli mama, kwa siku ya leo umenifurahisha. Yaani mpaka raha we dada. Lakini tutawasiliana.
Sawa, haina shida. Niletee. Usisahau kuniletea.
Ni nini nitakachokuletea? Hamjamalizana bado.
Nimemwagiza kichwani akili vyombo mwangu.
Mke wangu kila siku nakueleza habari za huyu muha huyu. Mimi sitaki habari za kuja kuja nyumbani. Umeona?
Lakini
we
Mwangu hamna sio hivyo. Mimi nimemwagiza muha kichwani akili vyombo.
Kitrei cha nini alafu nikiwa nazungumza na huyu mjinga mwenzako sitaki unitetee neno, sawa? Sitaki tena alafu. Alafu wewe mwanamke nilishakueleza muda mrefu. Sitaki ujinga ujinga wako. Yule muha yule asikanyage nyumbani kwangu tena. Sawa? Na wewe utaenda kueleza tena nyumbani.
Sasa utanieleza yule mjinga mwenzako.
Kwani
Utanieleza kwa nini nakuelewesha kila siku hutaki kunielewa eh?
mama mimi nimefanya nini eh? Kwani kuna baba mimi kukopa kile kitrei kwa Muha au nimwambie niletee?
Sitaki habari za kukopa. Wewe pale ulikuwa unakopa pale.
Ndio mimi nimwagiza kitrei niletee Muha.
Yaani ni maelezo ya kukopa yale. Yaani maelezo ya kukopa yale eh? Wewe unavisi pale kuna ukopaji pale?
Yaani mwangu wewe una nguvu sana. Yaani wewe una nguvu sana. Yaani mimi nakwambia hebu nifanye tu mpango wa kama natoka kwetu nimechoka. Yaani nimechoka mume wangu.
Sio usiniambie habari za talaka mke wangu, kwa sababu unafanya ujinga wako ndio unasema unataka talaka, si ndio? Kwa sababu ujinga wako.
Tuangushe makelele humu ndani kila siku sisi humu ndani. Eh?
Mimi siwezi nikakuelewa kabisa mke wangu, sawa? Usitegemee kama nitakuelewa kwa huo upuuzi wako.
Ah, mimi nimechoka kwa kweli jamani.
Sasa wewe yule Mungu anasema ulikuwa unakopa vitu kwa maongezi yale ya kukopa vitu. Yaani unategemea pale ulikuwa unakopa pale.
Mume wangu badala ya salamu, eh? Tumesalimiana tumemaliza. Baada ya kusalimiana mimi nikamwambia Muha naomba niletee kitrei. Nimetoka kuweka kwenye beseni jamani. Beseni hilo la kulie.
Usinifanye sina akili.
Beseni hilo la uwekee vyombo. Hilo la ushinde mume wangu jamani kweli.
Usinione mimi sina akili, usinione mimi sina akili. Sawa?
Yaani mimi nimechoka mume wangu. Mume wangu una nguvu wewe. Eh, mume wangu una nguvu wewe.
Sasa yani na bora umefika. Bora ulivyofika. Wewe ndo kigezo cha huyu mjinga kufanya upuuzi wote. Sijui unanielewa? Aya, wewe ulikuwa unataka si Muha sio kafanya nini? Aya, yale ya Muha ndo kukopeshana.
Sikiza nikwambie shemeji, wewe labda ulikuwa hujatuelewa.
Nisichokuelewa ni nini? Sio sijawaelewa vizuri. Yaani shemeji wewe ndio umesababisha Muha leo kawa Muha. Muha leo kawa Muha.
Kaamua shemeji.
Kawa Muha eh? Mke wangu. Huyu mpuzi mwenzako ndio mtashirikiana leo, kama kukopeshana, kama kufanya nini, beba mjinga mwenzako huyu muende mkakopeshana.
Shemeji, usifikie kwa shemeji yangu. Usifikie kwa shemeji yangu.
Sasa nisifikie huko shemeji, njoo hata na sogea. Afu mke wangu, kila siku nakuelekeza, sitaki urafiki na huyu.
Sasa mume wangu si mtu wa karibu hapa.
Sasa mtu umeona shemeji unamfundisha ujinga mke wangu, leo nimemkuta na Muha. Wakati namkataza kila siku habari za kukopa kopa.
Hapo ndo umenisababishia daktari Chefu. Mimi nilikwambia mimi Muha simtaki.
Sasa kwa nini na umekubali? Kwa nini na umekubali?
Si vyombo? Si umenishawishi wewe na tulikuwa tunadaiwa ukaniambia kwamba hatutadaiwa tena.
Nisikilizeni kwa umakini. Utachukua kilicho chako ndani, sitaki kukuona.
Shemeji usifanye hivyo.
Mwangu
Abebe kilicho chake sitaki, usiniambie sio sifanye hivi. Unataka nifanyeje?
Shemeji usifanye hivyo.
Mwangu nisamee basi.
Huyu hana makosa yoyote. Mwenye makosa mimi hapa kumshawishi huyu. Shemeji, usichukue uamuzi huo wa kuondoka huyu.
Mwangu nisamee.
Hivi nyinyi mnachukulia jambo rahisi rahisi hivi? Mnachukulia jambo hili rahisi rahisi kama hivyo. Hivi shemeji, ungekuwa ungefanyaje labda unamkuta mumeo ndo anafanya ujinga kama huu?
Mimi ningemsamehe tu.
Ningemsamehe tu.
Shemeji, huyu hana hata makosa. Mwenye makosa mimi. Mimi ndo nimemshawishi huyu. Kwa hiyo nakuomba unisamehe rafiki yangu. Kibena rafiki yangu, naomba unisamehe.
Mwangu. Mwangu nisamee, mwangu mimi sitarudia tena mwangu, nakuja haki ya Mungu vile na mimi na uchoga na daktari mimi tena unaisha, yani mimi sitaki sasa hivi.
Tusamehe shemeji, hatuwezi kurudia tena. Huyu hawezi kurudia kutoka nje ya ndoa yako.
Mwangu mimi nisamee mwangu.
Na mimi ukahaba tena kumfundisha huyu ukahaba tena simfundishi. Tusamehe shemeji. Haturudii, sio vizuri.
Lakini vitu vingine mnavyofanya hivi muangalie. Vitu vingine hivi mke wangu huwa unaangalia.
Sawa mwangu.
Kufuatafuata mashauri ya upuuzi ndio unasababisha mambo kama haya.
Mimi sipati tena.
Na mara nyingi siku zote ndoa za watu zinavunjika kwa ujinga kama huu. Marafiki kama hawa ndio wanasababisha ndoa za watu kuvunjika, watu mipango yao haiendi sawa na familia zao kwa ajili ya ujinga kama huu. Marafiki wa ajabu ajabu mke wangu.
Mimi si tena rafiki yako mwangu, samehe tu yaishe.
Na wewe shemeji, kwa nini uwe na akili ya kumshawishi mwenzako hivyo eh?
Mimi sasa hivi shemeji yangu nimebadilika. Na sitorudia tena, na alafu hichi Sio kizuri kwanza. Mtu yupo kwenye ndoa yake, unamshawishi wewe uliokuwa huna mume. Nimekuja kugundua sio kitu kizuri shemeji yangu. Na kuahidi mimi sirudii tena, sirudii tena. Yaani hii sio mimi tu wala sio huyu. Hata kwa jamii yote.
Kwa mtu yoyote mwangu.
Yaani mtu akishajijua ana mume wake, basi asiwe anakubali vishawishi vya ajabu ajabu.
Na kama leo umelielewa hilo, basi unatakiwa utambue watu kama nyinyi ndio mlikuwa mnasababisha mpaka watoto wa mitaani wanazagaa mitaani, kwa sababu watu wakishaachana familia zinapagawanyika tu. Watoto hawaeleweki, wanatembea tembea ovyo mitaani kwa ajili ya ujinga kama huu.
Kweli. Kweli shemeji, mimi nalijua hilo. Yaani ningejua mapema kama kweli mambo hayo yapo hivyo, mimi nisingemshawishi rafiki yangu.